Mtazamaji wa Nish TV, karibu kwa mara nyingine tena ebana. Timu ya Chelsea and the Blues kutoka kule nchini Uingereza, yani pale EPL. Ebana, siku za hivi karibuni ilikuwa ikipitia kipindi kigumu sana cha kupata matokeo mabaya kwenye mfululizo wa mechi walizokuwa wakizicheza mpaka mechi ya mwisho wanacheza na River, wameweza kupata draw ya bila bila, hawajaweza kupata matokeo, na hii mechi hiyo wameweza kuicheza bila ya kuwa na kocha mkuu wa timu hiyo. Kama tunavyojua kocha huyo aliweza kutimliwa, Graham Potter ameweza kutimliwa, kwa hiyo kibarua chake kimebaki wazi mpaka hapo baadaye atakapopatikana mrithi wake. Sasa bana, timu hiyo walikuwa kwenye majadiliano ya majina ya makocha wawili ambao walikuwa wanapendekezwa kwamba wanaweza wakawa, mmoja wapo anaweza kawa miongoni mwa kocha mkuu ajaye kuiongoza klabu hiyo. Majina hayo ni Luis Enrique pamoja na Julian Nagelsmann. Hao ndo makocha waliokuwa wakitajwa sana kuweza kuongoza klabu hiyo. Sasa bana, taarifa za hivi punde ni kwamba au makocha wawili ni wanawekwa kwenye mipango ya muda mrefu, yani kwamba atakayekuwa kocha mkuu wa timu hiyo anatakiwa awepo ni kwa muda mrefu, sio kwa muda mfupi. Kwa hiyo kama akipewa mkataba anaweza akapewa mkataba kuanzia miaka miwili na kwenda mbele. Sasa bana, kutokana na malengo ya muda mrefu, sasa klabu hiyo imeamua kumrudisha aliyekuwa kocha wao wa zamani. Huyu si mwingine bana, ni Frank Lampard. Kama tunavyojua Sheikh kuifundisha timu hii akatimliwa, akaenda kuifundisha Everton, lakini sasa ameweza kurejeshwa pale, tunasema nyumbani kumenoga. Sasa mabosi wameamua kumrudisha Frank Lampard na kumpa mkataba wa muda mfupi ili kuweza kumalizia hatua hii ya msimu wa 2023 2022 2023 ulipofikia, ili aweze kuutamatisha yeye akiwa na klabu hiyo ya The Blues. Sasa bana, kocha huyo Frank Lampard ameweza kukubaliana na mabosi wa timu hiyo ya Chelsea kwamba yuko tayari kuweza kuiongoza timu hiyo kumaliza mechi za EPL zilizosalia, lakini pia kuiongoza timu hiyo kwenye mechi za UEFA Champions League ambazo zimeweza kusalia. Nikukumbushe kwamba Chelsea anaendelea kwenye michuano ya Champions League na sasa hivi wameenda hatua robo final akimsubiri Real Madrid waweze kucheza pamoja kuona je, nani ataenda nusu finali, either Chelsea au Real Madrid. Na pia kwenye msimamo wa ligi kuu sasa hivi wanaenda kushika namba 10. Baada ya kucheza mechi zote hizo wanaenda kushika namba 10. Kwa unaweza kuangalia ni kwa jinsi gani timu haikuwa na mwendelezo mzuri. Kwa hiyo amerudi Lampard, je, ataweza kuinusuru timu hiyo iweze kupanda panda au anaweza kuinusuru iweze kuchukua ubingwa wa UEFA Champions League au itakuwa vipi bana? Endelea kufuatilia Nish TV, lakini nakwambia endelea kusubscribe na ili kwanza kupata taarifa zetu bonyeza alama ya kengele. Tukutane wakati mwingine.